Yes, nikukaribishe tu kwenye channel yako pendwa sana sana, na kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment. Na leo tuko na grand finale ya Bongo Star Search. Ukiona hizo sura hapo, basi ujue kazi tunayo au kazi imeiva. Hawa ni majaji ambao wamekuwa wakifanya kazi hii kwa takriban zaidi ya miaka 10 au 15 hivi, na sasa hivi tuko kwenye msimu wa 15 wa Bongo Star Search. Basi sura ya Master J hiyo hapo, sura ya kazi kabisa, iko tayari kuangalia vipaji ambavyo tunavyo kwa Watanzania, lakini sasa hivi imekuwa ni East Africa kwa ujumla. So hapa ni Madam Rita akifanya mahojiano na akisema kwamba tayari takriban asilimia 50 au 60 za maandalizi ya Bongo Star Search yamekamilika, na leo usiku wa leo tarehe 28 mwezi wa pili, basi ndivyo fainali za Bongo Star Search zitafanyika huu wa msimu wa 15. Mbele yako umemuona huyo mchekeshaji huyo, Joel Master, najua unamjua vizuri sana. Basi yeye ndio atakuwa host wa red carpet kwa siku ya leo ya fainali za Bongo Star Search. Sasa kuna mengi ambayo yatajiri, na leo niko hapa kukuambia kila kitu ambacho kitaendelea kwenye finali hizi hapa za Bongo Star Search. Surprise gani ambazo zitakuwepo, wasanii gani watatumbuiza, panel ya majaji itakuwa ni ipi? Hapa unaona mastaa wa Bongo Star Search na lakini pia wale majaji wa Bongo Star Search walikuwa wanapata lunch na kikao cha mwisho mwisho kuelekea fainali na kupanga mipango, kipi kifanyike, kipi kianze kwenye upande wa masuala mazima ya fainali. Sasa wameweza kujudge nani atakuja kutumbuiza, tayari list ninayo hapa nimekuwekea. Yes, na washiriki top 6 ni ipi, yote ninayo hapa nimekuwekea. So wewe angalia video mwanzo mpaka mwisho, utajua mengi, utabaini mengi sana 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 sana. So enjoy hichi video kidogodogo cha washiriki ambao hawa ni top 6 na leo ndio wapo kwenye grand finale ya Bongo Star Search. Ukumbi utakuwa ni Warehouse Masaki. Kama bado ulikuwa hujajua itafanyika wapi, basi ni Warehouse Arena ambayo iko Masaki. Hapo ndipo fainali ya Bongo Star Search inaenda kufanyika, na wadhamini wakiwa ni wengi ambao wamejitolea kuja kufanya kazi na Bongo Star Search, kuja kutangaza vitu vyao, kuja kutangaza vipaji vya wasanii, kwa sababu wamedhamini tukio hili kwa kiwango pia kikubwa. Sasa nataka nikuonyeshe tu kwamba kama unaona hii ilikuwa ni zile performance za ndani ambazo majaji wanazitumia na kuweza kupata top 6 leo hii ambao wanaenda kushindana. Kama muonekano umekuwa uko hivi, watu washiriki hao ni waga wanaitaga wale audience wachache waje kuwapa support waimbaji, kwa sababu hawawezi kukaa tu bila audience kila siku. So kama maandalizi yanakuwa hivi, stage inakuwa hivi, je, leo stage yake itakuwa ya namna gani? Na majaji wenyewe wamesema kwamba wamejipanga sana, kama Madam Rita ambaye ndio mwendeshaji wa haya mashindano amejipanga mno mno mno. Anasema kila kitu kitakuwa ni international kwa sababu BSS ya mwaka huu ni ya ki-international zaidi na imechukua washiriki wa East Africa na nchi zote za East Africa, namaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Congo. Hao wote walikuwepo, wengine waliweza kutoka, lakini wamepatikana top 6 ambapo wanaenda kufanya mchuano leo na kupata yule ambaye anakuwa ni number 1, ambaye anastahili kupata kitita na zawadi ambazo zimeandaliwa na wadhamini wa Bongo Star Search msimu wa 15. So huyo ni Priska Getu, mshiriki kutoka Babati, na yeye pia ameweza kuingia kwenye top 6 ya Bongo Star Search msimu wa 15. So hapa nakuletea washiriki wote ambao wameweza kuingia kwenye top 6 ambao wanaenda kuchuana sasa. Ehe, huyu hapa ni Moses Luka. Huyu Moses Luka anaomba kula, na wewe kama unapenda kumchangia kula mshiriki wako, basi download app ya Startimes On, ambapo hapa utaweza kwenda kumpigia kula Moses Luka au mshiriki yoyote yule ambaye umempenda wewe, yuko moyoni mwako. Na huyu hapa ni Grace Celestian, huyu anatokea Mwanza. Moses Luka anatokea Congo. Yes, lakini pia hapa tunaye naniliu Charles Barton, huyu mshiriki kutoka Dar es Salaam. Lakini pia tunaye mwanadada hapa Priska Getu, ndo yule ambaye nimekwambia anatokea Babati. Yes, na yeye pia yupo ndani ya top 6.
Anatumbuiza leo. Kwa hiyo mashabiki zake wa Babati na watu wote mkae mkao wa kula au mumpigie kula kupitia Startimes On. Lakini pia tunaye Salehe Kulwa ambaye pia yeye ni mshiriki kutoka Dar es Salaam. Lakini pia tunaye mwanadada Martha May. Huyu hapa Martha May, yeye ni mshiriki kutoka Uganda. Ehe, East Africa jamani imewakilishwa vizuri kabisa, na hii ndio top 6 ambayo majaji wametumia takriban miezi kadhaa kufanya mchujo kupitia kila mkoa, kila taifa, kila nchi na kuweza kupata top 6 ambayo ndo hii hapa leo hii tunaenda kuiona ikichuana hapo Warehouse Arena Masaki, ehe, kwenye grand finali ya Bongo Star Search msimu wa 15. So tunaye Salama kama judge wa BSS, lakini pia tunaye Madam Rita kama muandaaji, lakini pia yeye pia atakuwa ni judge, kama vile chief judge. Yes, Madam Rita, lakini pia tutakuwa naye Master J kwenye upande wa panel ya kujudge, lakini pia bila kumsahau S2 Keys Baby, na yeye pia alikuwepo kwenye majaji, lakini pia atakuwepo kwenye grand final. Lakini pia Christian Bella na yeye anaweza kuwepo kwenye grand final kwenye majaji. So huyu ni Madam Rita, na hapa alikuwa akiendelea kueleza mipango ambayo wanayo kutokana na washiriki, na this time around washiriki wamepata nafasi nyingi sana ikiwemo kurekodi baadhi ya nyimbo free kwa S2 Keys. Yes, aliweza kutoa kipaumbele hicho ili aone na awasaidie kwenye upande wa kurekodi, awaambie wasanii amewapa ujuzi mwingi kipindi wako kambini. Sasa nakuletea ile wale wageni ambao watakuwepo, wageni rasmi ambao watakuwepo kwenye finali. Huyu ni Dr. Kedmon Mapana ambaye yeye ni katibu Baraza la Sanaa BASATA. Hawa ni watu muhimu sana kuwepo kwenye hizi grand finali, hata kuwepo kwenye hizi hatua ndogo ndogo za wasanii, kwa sababu wao watakuwepo pale kuelekeza maadili ya wasanii. Lakini pia Joel Master, huyu ndiye host wa Red Carpet ambaye tayari nilikuwa nimekwisha kutambulisha kwamba tutapata kucheka pale nje kwenye red carpet, lakini pia anakwambia yeye amejipanga na atapendeza kweli kweli, hivyo kazi ni kwako na wewe uweze kupendeza, na yeye atakuwepo pale kukucheka kama hujapendeza. Haya ni maneno yake. Ehe, atakuwepo asema bwana wewe hujapendeza. Ya kweli hayo ataweza? Sasa ni kama ataweza. Lakini pia J Combat naye atakuwepo kutoa burudani. Yule ambaye hacheki na wowote ndio huyu hapa J Combat atakuwepo kwenye finali za Bongo Star Search. Lakini pia Asagwile, yes, alosema yule Mungu kanipa kama Mungu wewe kama kipaji. Haya, mimi sio mwimbaji lakini atakuwepo. Lakini pia tunaye Joel Lwaga, Olodumare Master. Yes, Joel Lwaga atakuwepo kwenye finali za Bongo Star Search, na watu wengi wamefurahia uwepo wa hawa watu ambao wamechaguliwa kwenda kutumbuiza. Watu wanasema itakuwa ni fire, itakuwa ni moto, lakini haya yote utaweza kuyaangalia kupitia kingamuzi cha Startimes. So Chino Kid Wanaman atakuwepo pia kwenye finali na yeye atatumbuiza mambo ya bongo, kama tupo Bongo mani. Haya, DJ Mushizo, we Mushizo utawaua. Basi kama unasikiaga hiyo, DJ Mushizo atakuwepo kwenye grand finali ya Bongo Star Search. Lakini pia tunaendelea na ile surprise ile, unajua kila mashindano kunakuwa na yule artist mkubwa ambaye anakuwepo na anavutia mashindano hayo. Basi guest of honor au mgeni rasmi, mgeni wa heshima atakuwepo ni Bwana Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe unakosaje? Nenda kanunue tiketi zako kupitia Nilipe app, lakini Warehouse Masaki ndipo grand finale ya Bongo Star Search itafanyika.